Tuko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji maandalizi yote yamekamilika. Maafisa wote ambao wametakiwa kuja kwenye mchezo wameshafika na kila kitu kimekwenda vizuri. Eneo pekee ambalo limebaki ni eneo la mashabiki ambalo tunachukua nafasi hii kuwaalika mashabiki kuendelea kununua tiketi. Yule ambaye hajanunua tiketi hii leo Jumamosi, basi kesho afanye kila linalowezekana anunue tiketi yake. Tunahitaji kuwa na mashabiki wengi zaidi katika mchezo wa kesho. Twende tukaisaidie timu yetu tushinde, tupate alama 6.
Ulisema kuna kwenye mfumo wa uuzaji wa tiketi kuna mabadiliko kidogo tofauti na mechi iliyopita dhidi ya Bravos. Nini kwa namna gani umeona mwamko wa Simba kuelekea mchezo huu?
Tofauti na mechi ya Bravos kidogo hii mwitikio umeongezeka kuwa mkubwa, lakini tungependa kuwa mkubwa zaidi kwa sababu mechi ya kesho ni mechi maalum kwa ajili ya mashabiki. Tunataka mashabiki wawe wengi zaidi uwanjani siku ya kesho. Tunaamini wakiwa wengi Simba anakwenda kupata ushindi siku hiyo.
Dhamira yenu ya kulitetea taifa?
Dhamira yetu ni kuchukua alama 3 na inshallah tunaamini tutachukua alama 3 na tuandikishe ushindi wetu wa pili katika michuano hii ya kombe la shirikisho.
Ahmed, katika mchezo wa kwanza mliwaita mashabiki na mkafanya mechi ya pili mgeni rasmi ulikuwa wewe.
Wadada mpo upande huu hapa jamani.
Mechi ya tatu pengine labda kitu gani tukitarajie hapo kesho cha kwenda kujisherehesha katika mchezo wa kesho?
Wachezaji ndio wanakwenda kuisherehesha siku ya kesho. Tunaamini kwa ubora waliokuwa nao watakwenda kutoa burudani nzuri katika mchezo wa kesho. Kila mmoja ameona mchezo wetu wa mwisho pale Constantine, namna ambavyo timu ilicheza vizuri. Maana yake tunakuja kucheza vizuri tena kesho ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Mashabiki wetu kesho wategemee kitu bora zaidi katika mchezo wetu na naamini wataenjoy.
Mgeni rasmi?
Mashabiki.
Kesho ni mashabiki. Waite wageni rasmi, waheshimiwa.
Waheshimiwa waje kwa wingi uwanjani kesho, naamini watafurahia. Tumewaandalia mambo mazuri na wao jukumu lao ni kuja uwanjani, furaha watu wachie sisi.
Mgeni rasmi anatakiwa aje akiwa amevaaje mgeni rasmi?
Jezi nyekundu kesho.
Kesho ni Damu imwagike.
Jezi nyekundu. Ndio sare ya kimataifa nyekundu. Yeah.
Hakuna kuwafananisha na nyie kwenye taifa hili.
Hakuna. Kwa sababu sisi hatuburuzi mkia.